Na mimi niliwaambia pale nikasema siridhishwi, haiwezekani maprofesa wetu wa kilimo biashara yao bar, guest house, halafu hiyo elimu yote ya kilimo wamepeleka wapi? Graduates wa chuo chetu cha Sokoine cha kilimo, yaani kuwakuta kwenye kilimo kama wewe ni muujiza.
Ndio.
Ndio maana nasema nimefurahi sana.
Karibu sana.
Kwa hiyo utusaidie, yaani lazima hii ienee. Kilimo kinalipa, na nyinyi wataalamu wetu mliosoma kilimo, kama mnakikimbia, hakuna mtu ataingia kwenye kilimo.
Ndio. Ndio.
Kilimo kinalipa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana sana na timu yako.
Mheshimiwa, pia tuna program hii hapa inaitwa Kizimba. Ni programu ambayo tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuongeza vijana ushiriki wao katika kilimo. Ndani ya nani hiyo utaona namna gani ambavyo tunategemea kuiendeleza na kuiboresha ili vijana waweze kujitegemea, kwa sababu tuna soko la uhakika ambalo tunazalisha pilipili mwendokasi ni hizi hapa, lakini pia tuna fursa nyingine ya kuzalisha mahindi ya njano ya kupeleka nchini Misri. Kwa hiyo mahindi haya hapa. Ndio.
Kuwa jumla ya hekta 69,000 ambazo ni block farm system ya vijana. Kwa hiyo tunashirikiana na sasa hivi tumeanza kuongea na wenzetu wa JKT, waziri wa ulinzi, wale vijana wanao graduate pale ambao baada ya kutoka JKT hawana pa kwenda. Kwa hiyo tunawapa ardhi na wana own ile land, kwamba mtu atachukua kipande cha ardhi atapewa, na itakuwa ina modern technology, watasimamiwa kwa kutumia teknolojia za sasa ili waweze kuzalisha kile ambacho kinahitajika sokoni. Graduate wa universities tunawachukua, serikali imekuwa ikipeleka vijana Israeli wapi, lakini wakirudi tena huku mtaani hakuna sehemu ambayo wanaweza kuweza kuwa accommodated. Kwa hiyo hiyo ya youth kuwaingiza kwenye agriculture ndio tumeamua kuchukua hiyo route mlivyotuelekeza kwamba mnahitaji vijana waingie kwenye kilimo. Tukasema kwamba tutatumia hapa tulipo Mbeya tuna jumla ya ekari 49,000 katika wilaya ya Chunya, na Dodoma tuna jumla ya 20,000 acres. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mwaka kesho tutawaalikeni wewe Mheshimiwa Rais ili kwa ajili ya kuja kuzizindua hizo block farm za vijana na mtawakuta.
Jambo jema, tumechelewa. Wewe unajua saa hizi tunakimbilia asilimia 60 mpaka 70 ya watu wetu hawa vijana. Sasa wasipokuwa kwenye kilimo hakitaenda. Na walimu wao tena, uende SUA ukawa challenge walimu wao waingie kwenye kilimo, watoke huko kwenye guest house.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.